Burundi inatafutwa sasa, na ndio kwa maana yani watu mpaka wanajitokeza kusaidizana na hawa watu. Amekuja yani mtu tunajua kaja rasmi kwa ajili ya maulidi, afu mnakuja kumkaribisha kwenye misikiti yetu ya sunna. Huyo bwana ni mtu wa bid'a, aje misikiti yetu, wanakuja kufanya nini? Si waende kwenye misikiti yao, si ni mingi? Bid'a yake iko wazi mitandao na jamani, nikwambia Waislamu, amekuja kwa ajili ya maulidi, wa misikiti yetu ya sunna wanatafuta nini? Wako wanalenga kikao cha barabara ya saba, yani kikao kimekuwa hakichagui sasa, twende kila mtu twende, kwa sababu pale wanajua jinsi kina mama wana imani za kuyumba. Kwa hiyo kila yoyote anayetaka kuja kuleta upotevu wake yani wakati mwingine si wale hawajui, labda anaona ni mimi Sheikh Zuberi nimemleta, ni Sheikh Baba Idi amemleta, basi watampokea. Alafu sikiliza sumu inayokwenda kuwekwa pale.
Fuata dini yako.
Tukupeni siri yenyewe ipo kama mlikuwa hamwijui. Katika hizi nchi za maziwa makuu, Burundi, Rwanda, Uganda, Kongo, Tanzania, Kenya, wallahi ninakuhakikishieni Burundi bado tuna 99 ya sunna. Takbir! Tunayasema haya tuna uhakika kwa sababu nyote ni mashahidi kuwa hizi nchi zote tumezizunguka kama vile yani kama nyumbani. Maanake nchi ya Burundi bado kutokana na jitihada na juhudi walizozipigana mashehe wetu, Mungu awalipe kila la kheri. Wale waliokwisha kufa Mungu awahifadhi na awaingize peponi, na wale ambao waliokuwa bado wako hai labda wamekuwa ni watu wazima, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kuwalinda. Walipigana vita kubwa sana kiasi ambacho huwa hata nikiongea katika kuongea tukiwa katika vikao na waonesha namna gani nyumbani huko Burundi naweza kusema tuna 99 sunna katika hizi nchi zote za maziwa makuu. Wallahi na kuapieni, hakuna nchi hata moja inayotushinda sunna. Hicho kitu mkifahamu. Sasa Waislamu, hakikisheni na mjue ya kwamba Burundi inatafutwa, Burundi inatafutwa, na ndio maana kameanzisha akadhi kakusema ati wako wanafanya maulidi za African Community, maulidi ambayo imeanzia Kongo, leo imekuja Burundi, kesho lakini malengo watu wanalenga Burundi, na ndio kwa maana wanachunguza watampata wapi shekhe ambaye atakayewapa nguvu, wanampata wapi? Kila wanapogusi mashekhe wote wa sunna, kila wanapogusi mashekhe wote wa sunna. Waislamu tumshukuru Allah. Sinaona hapo chini hapo ni kuna mtu tulizungumza naye juzi juzi, sitaki kupataja, anakwambia wallahi, Ijumaa nimekwenda kuswali Ijumaa mpaka saa 6 na dakika 40 bado safa mbili hazijajaa Ijumaa. Semeni takbira Waislamu, unafikiri mchezo? Si ndio mambo au khurafati hiyo? Si ndio chemchemu ya makhurafa hiyo? Wallahi safa mbili hazijajaa. Alafu nikwambieni sisi hao washekhe wanapopaka mpunga na attention, watoto wana akili, si kama vile hichi kikanisa kiko hapa barabara ya 9, nenda kila saa kwa nasali haupati watu wa saba wenye kwa nasali yemu, lakini ikifikia Muharram wafuasi wengi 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 wakishachukua mchele wao na sukari yao, kwa heri, hatupo baba, leteni tu mchele na sukari tutakula, wala hapo hatuji. Pamoja na kuwa si halali na haijuzu kwenda kuvichukua. Acha nikupeni siri yenye hamjui. Mimi jana na juzi nimeichunguza nikasema, Allah, tizama kilio ambacho walionesha wanacho kikubwa sana cha mtoto mdogo tu aliyokwenda kusoma thanawia Kenya.
Ilionekana kama wamepata pigo likubwa sana, maana yake kama mlisikia inasema, na alikuwa miongoni mwa mashehe wakubwa tegemezi. Jamani, hiyo sio takbir. Yani tizameni, yani hata wanavyoni hakuna, hata walimu hakuna. Sasa Burundi inatafutwa sasa, na ndio kwa maana yani watu mpaka wanajitokeza kusaidizana na hawa watu. Watu wadhihirike wazi, wajiseme wazi. Sasa hivi baada ya kuwa misikiti imekuwa haiwezekani, wako wanalenga kikao cha barabara ya saba. Kina mama tunawaelezeni, na itafikia wakati itabidi mashehe tusaidizane, tuwaone viongozi wa kile kikao kwa kweli. Yaani kikao kimekuwa hakichagui sasa, twende kila mtu twende, kwa sababu pale wanajua jinsi kina mama wana imani za kuyumba. Kwa hiyo kila yoyote anayetaka kuja kuleta upotevu wake yani, wakati mwingine si wale hawajui, labda anaona ni mimi Sheikh Zuberi nimemleta, ni Sheikh Baba Idi amemleta, basi watampokea. Alafu sikiliza sumu inayokwenda kuwekwa pale. Mimi nimemaliza kusalisha juzi markazi Ijumaa. Jamaa mmoja katika maimamu anamwambia Sheikh Ismail bwana, juu tulikuwa na tangazo la uwanja wetu ule wa Kanyosha. Bwana tangaza kuna shekhe awe, kuna shekhe atakuwa hapa, huyo shekhe wa bid'a ambaye amekuja, yani mtu tunajua kaja rasmi kwa ajili ya maulidi, afu mnakuja kumkaribisha kwenye misikiti yetu ya sunna. Anamwambia Kanjali, simama utangaze ule bwana atakuwa hapa baada ya magharibi leo. Tukabishana pale pale mbele, bwana Ismail usitangazi, huyo bwana ni mtu wa bid'a, aje misikiti yetu, wanakuja kufanya nini? Si waende kwenye misikiti yao, si ni mingi? Kaonekana watatangaza, nikamwambia haiwezekani. Bwana directeur general wa markazi ndio amesema atangaze, akasema yeye ndio mmeenda kumuonesha kama yeye hamjui, sisi ndio tunamjua. Ewa nikaenda kumwambia Ismail usitangaze ili tangazo. Ismail hakulitangaza, ule imamu akasimama akachukua mikro, kwa sababu na yeye si miongoni mwa viongozi pale markazi. Wallahi alisimama na mimi nikasimama. E bana, huyu bwana akasema, e bana, huyu bwana hakuna kuja kumsikia. Wallahi billahi tallahi. Huyu bwana haiwezekani, mtu wa bid'a. Bid'a yake iko wazi. Mitandao na jamani, nikwambia Waislamu, amekuja kwa ajili ya maulidi. Wa misikiti yetu ya sunna wanatafuta nini? Si waende misikiti yao. Yaani watu hawajielewi wako mbitu gani? Si maimamu, na alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hakuna shekhe mwenye kama hivyo vitu. Hicho tumshukuru tu kwanza Mwenyezi Mungu. Sasa Waislamu tujitahidi tuwe na msimamo. Yule ambaye anataka kutafuta msimamo wa watu kulegalega, tutafute gisi tutampiga vita. Na kama mnaona watu tumekaa kimya, tuko tunasubiri tuone uongozi unafanya nini. Waislamu ni uongozi ndio bado unatuziwia. Lakini mimi na pako wengine wako tayari, utatoka mripuko bana, unaweza ukawashinda kuuziwia. Kwa sababu tuko tunawaambia waliangalie, walioni. Waislamu, hakikisheni na mjue ya kwamba haya ambayo watu wako wanakwenda hemo ndani yake ya kujiafu. Sasa uone maajabu. Wakati waliandaa kwenda kufanya maulidi Kongo, waliotafutwa ni mwale hao imani zenu zinalegalega haziko sawa sawa. Unakutana kama kina mama ndio walikuja wakatafutwa tafutwa wakashirikiana nao kwenda Kongo, kina mama wa sunna. Alafu hawakuambia kama ati wanakwenda kumaulidi, waliwaonyesha kwamba wanakwenda katika shughuli za dawa. Kumbe wanakwenda kutafuta tu wapate kundi kubwa linaloonyesha kwamba na Burundi kulitoka bisi mbili, kulitoka bisi tatu zilizokwenda kufanya maulidi Kongo. Sasa wametoka Kongo wanakuja na Burundi. Waislamu, tutachomshukuru Mwenyezi Mungu, tuko vizuri.
Ndio tatizo. Alafu amenikumbusha kitu Sheikh Abdul Shakuru, wapenda maulidi wengi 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 ni wapiga vipande, wengi ni waganga, tena 99 kwa 100. Wewe ukichunguza nao na baadhi ya watu ambao unaona kama wako wanaelekea elekea, watazame. Kwa hiyo kuna siri gani? Maanake kuna alaka baina almaulidi wa uganga, kuna alaka baina almaulidi wa uganga. Allahu akbar! Kwa kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwekee wepesi, na sisi tutaendelea tunafanya hivi hivi, hatutawatukana watu. Sisi tutaweka vikao, pamoja na kuwa vile vikao ambavyo tutakavyoviweka bado vikingaliki vitawaudhi, vitawachukiza, kwa sababu ninakumbuka kwamba hata Jasmini mizuka ilikimbia, ilipungua baada ya kuwa tulichukua fursa za kuwa tunatangaza dawa barabarani. Kwa wale wanaokumbuka, tulikuwa tunakaa barabarani na spika zetu na mikoo zetu, usikie ukitaka usisikii, tunaweka jamvi hapo, kina mama wanaotufuata wanakaa, mwanaume tunashirikiana, alhamdulillah. Na hivi ndivyo tutaendelea kufanya. Ndio kama vile mfano Waislamu mwamko mnakaa kusema kwamba mnatuvuruga, mnatupa shida. Anatokea shaitani mmoja iko anatangaza kuambia watu eti hakuna adhabu ya kaburi na watu eti na watu kabla. Mimi siku moja nimekaa kwenye nani nimekaa kwenye grupe lilifanya siku nzima liko lina baadhi ya watu wanatetea. Kwa nini? Manake mtu anawaonesha kama sisi mashekhe wa sunna tunaosema adhabu ya kaburi ipo ipo, sisi mashekhe wa sunna manake tunakosea, tunapata dhambi, na tayari mtu kishapata wafuasi Waislamu, mtu kupata wafuasi si washtui. Wallahi thumma wallah, aje ibilisi aisimame pale aseme hivi, mimi ni ibilisi. Jamani, hatakosa hata watu watatu wenye watamfuata. Ndio gisi vitu viko wallahi. Tena ajiseme hivi, jamani, mimi ni ibilisi, na amesema niko ibilisi, hata kosa hata wawili watatu watamfuata. Sasa leo mtu anatangaza hakuna adhabu za kaburi, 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 tena ng'ang'ana miaka mitatu, alafu unakuja kuniambia shehe, mnatuvuruga. Huyu hakuna adhabu za kaburi, huyu adhabu za kaburi ziko, huyu hakuna adhabu za kaburi, huyu adhabu za kaburi ziko. Sasa Waislamu, aya tuseme hakuna adhabu za kaburi, wewe inakusaidia nini? Niambie tu chenye kinakusaidia. Aya, hakuna adhabu za kaburi. Niambie tu wallahi, niambie tu chenye kinakusaidia. Usikie tu raha, hakuna adhabu za kaburi basi tu. Ha? Aya, tukisema kuna adhabu za kaburi, mimi nafikiri kuna chenye kitakusaidia, imani itaingia, utamwogopa Mwenyezi Mungu. Kuna adhabu za kaburi. Lakini mtu anang'ang'ana tu, almuhimu kupotosha imani yako wewe. Anang'ang'ana, yani masala yenyewe hayaeleweki. Inafikia watu mnakutana, watu wako wanabishana katika kundi. Waislamu, tuache huyu ujinga. Watu wanabishana katika kundi. Ebane, haiwezekani. Tunataka tujue ile fimbo ya Musa ilikuwa fimbo gani? Watu wako wanabishana, jasho zimewatoka. Mimi nikapita. Bana, shekhe, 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 njoo, njoo, njoo. Tuko tunabishana. Shehe, fimbo ya Musa ilikuwa gani? Sikutaka kujistress, nikasema mfa usiku. Mfa usiku. Asa una uhakika sasa unataka nini? Wewe umeniuliza. Wewe unataka kujua fimbo ya Musa ilikuwa fimbo gani? Ilikuwa mfa usiku. Sasa niambie, watu wamekaa wanaulizana kabisa, shida na vurugu, jasho zinawatoka, wako wanabishana fimbo ya Musa. Sasa mimi sitaki kujistresse, sitaki kuona mfa usiku. Na wewe ukisema ni msuna utajijua, ukisema ni mkaratusi utajijua, ila mimi nasema mfa usiku. Jibu linatoka hapa kwenye chongo ya ulimi. Sitaki vurugu, sitaki stress. Watu wanabishana. Sasa ile mbwa Ashabul Kahfi ilikuwa rangi gani? Rangi ya mbwa Ashabul Kahfi bado watu wanabishana nayo, mbwa ya Ashabul Kahfi. Hivi ukijua rangi ya mbwa ya Ashabul Kahfi, ilikuwa nyeupe, ilikuwa ya rushe. Wallahi watu jasho zinawatoka. Mbwa ilikuwa ya rangi gani? Jamaa, tutafute kuulizana Na kujuzana baadhi ya masala ambayo yatakuwa na faida na sisi, ambayo yatakuja kusaidia imani zetu. Leo unakutana kabisa ni kama vile mfano swala zima la maulid, swala zima la maulid, eti mtu anataka kutuonesha kama wewe mnatuvuruga, mnatukatalia maulidi, maulidi na matatizo gani? Si tuoneshe tu kwamba aya hatukuifanya maulidi, tuna dhambi? Hatuna dhambi, lakini kwa nini unaing'ang'aniza uifanye kama faradhi? Ni kama vile mfano wasema kila sherehe au kila baadhi ya jambo lina ibada. Sasa tutazame maulidi ibada gani? Ukichunguza sana, alafu sasa maajabu, la ilaha illa Allah, sijaonaga maulidi kavu. Maulidi lazima pawe wali, yani alaqatu baina maulidi wa wali, yani kama hakuna wali hamna maulidi. Wallahi thumma wallahi, nilifika mkoa waliakhirisha maulidi, pesa za wali hazijaenea. Sasa kama ingelikuwa ni ibada kweli, kwa nini lazima pawe kula? Jamani, hivi hapa si tumekusanyika, si tuko katika ibada, si tuko tunafundishana, si tutapata thawabu? Kuna hata maji ya kunywa yako hapa. Subutu sasa ukapate maulidi kavu, hautapata. Kwani kuna siri gani maulidi kavu?
Na wanakuwa wali matari kuswala vile babo si mwenye salaki. Tajiri mwenye salaki ni natoka soko.
Na unakutana kwamba mashaallah, kama vile tunavyoambiwa, wale ambao wasio swali na wale matajiri wasio swali ndio wenye kutoa michango ya hizo maulidi, na hawatazami wapi wanachukua michango. Sasa jamani, tukubaliane, Burundi alhamdulillah tuko vizuri, isipokuwa wako wanakwenda wanatafuta na wanaelemea sehemu za milimani, huku walishachoka. Tukitizama mfano Komine Ntahangwa, misikiti ya mahurafa, labda mfano kwa Buterere ndo kwenye ipo miwili, labda Buterere ndo kwenye iko miwili. Buyenzi miaka wameishi msikiti mmoja. Allahu akbar, tuna misikiti mingapi sasa? Takriban 20 Buyenzi. Nenda Komine Muha, hamna hata huyu. Sema wenye uko unalengwa hivi sasa ni ule waruziwa, ni ule waruziwa ndio wenye uko unalengwa, ambao ndio wako uko unalengwa. Lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aje kujalia kwa kweli jambo hili tu, yani wasiweze kufaulu. Kwa sababu sisi tuwe tuna msimamo wetu na tuangalie vizuri hawa wanaotuswalisha, hawa wanaotutolea mawaidha. Hata nikiwa mimi, hata akiwa Sheikh Abdul Shakur, hata akiwa Sheikh Abdul Jabbar, yoyote mtakayemwona amelegalega, ondokeni nyuma yake. Na hata ikiwezekana kama kuna misikiti ambayo iko inamkaribisha, jitahidini mwende mkawaeleweshe, wampige vita, ili tuweze kupata fursa ya kubaki na msimamo. Juu wenyewe wanalenga nani iko na watu. Sasa mtu unajisahau kwamba wale wale watu unaotegemea ambao ni watu wa sunna wanakuangalia, wanakuona, watakukimbia, alafu utakuja kujuta, watakukimbia. Sasa ni kwamba kwa kweli tutosheke na haya ambayo tumeyapata katika kikao chetu hichi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutujalia kwa kweli kuzidi kuifanya imani yetu iwe thabiti, na Mwenyezi Mungu atubariki. Na hasa kina mama mnaomba kuwasomesha sana watoto, vijana mnaomba sana kusoma, kwa sababu katika kusoma tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Baada tukisema kama bid'a, yani maana yake iko inakwenda inaisha tena. Mimi sina oga, sina oga, wafanye wakitaka wasifanye, sina oga. Bid'a iko inakwenda inaisha. Juu unakutana hata vijana wao wako wanasoma kwetu sisi hao hao, na wakishasoma kule hawarudi tena. Na ndio kwa maana imeonekana kwa Burundi hakuna tena masomo ya kusoma. Hawa vijana inabidi wawahamishe wa vijana wao hivi hapa kwetu hawasomi Tanzania, Kenya, kwa sababu hichi ni kitu ambacho sina oga. Kwa hiyo Sheikh Sadi, njoo umalizie kikao.
Insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Fuata dini yako.